We need to have our morning conversation. There's an observation someone made yesterday. Maybe it's time for us to change the rules. What about you might ask? Well, listen to him.
I agree that the man should be the provider of the house. Lakini wakati hizi sheria zilikuwa zinapangwa hiyo miaka ya zamani, we didn't have women working. Wanawake walikuwa kazi yao ni child bearing, kupikia watu na kukaa nyumbani.
Yes.
So they didn't have their own means of getting any money or any source of income.
That's true.
Kwa hivyo ungesema ati mwanamke aprovide, ungeonekana wazimu. But in this day and age, we have CEOs of company who are women.
Yeah.
Do you still think that this is something that should still be working? Ati wewe ndio unafaa kutoa hata kama bibi yako ni milionea, wakati wewe hauna kazi nzuri sana na bibi yako ni CEO wa Barclays. What is supposed to be the situation in that house?
Yeah.
Hebu tafakari hiyo bwana. Wewe unataka kuniambia ati Tabitha Karanja aambie bwana yake sasa ati wewe ndio tunakula pesa yako? It can't work like that, bwana.
Okay, is it true that it just cannot work like that anymore? Should ladies bear a bigger financial responsibility in the running of the family? That's basically what he's saying. When they did that thing of men are the providers, women never used to work. But nowadays, we know women have got more financial muscle than men. So should you play a bigger role financially in the family? Should you say from now on, for all women, school fees ni yako, holiday ni yako, upkeep ni yako, mzee wachia rent? What do you think, Mwalimu? Is it time to change the rules?
I got news for you.
Yeah.
Nothing has changed. Na tutaendelea hivyo mpaka mwisho wa dunia. Nothing changes. Even if she becomes CEO of KCB.
You should not touch her money.
And by the way, just because ameendelea hivi, yeye anafaa kuwa akiishi Karen, na wewe unaendelea kuinsist ukae the other K ya Kayole, eh? Mtaendelea hivi. If you cannot upgrade, utaachwa hiyo Kayole. Na sisemi Kayole ni mbaya, nimesema utabaki hiyo Kayole, aende hiyo Karen.
Okay. True. The example is true. Is it time to change the rules? Should women now play a bigger role financially?
By the way, that story of Mr. Karanja has more money. Just that you know.
Should women play a bigger role financially in running the home? 0711046105 is my number. Give me a call.
And the more anaendelea kugrow in her corporate ladder na kupata pesa mingi na kusoma, you as a husband unakaa hapo tu kimalenge, you are losing value. Ukaage ukijua hivyo. You just kuwa ukijua hivyo. Na punde si punde. Ha! Ghafla bin vu. Anza kutafuta hizo misomo za Kiswahili.
Is it time to reanalyze the situation?
I agree that the man should be the provider of the house. Lakini wakati hizi sheria zilikuwa zinapangwa hiyo miaka ya zamani, we didn't have women working. Wanawake walikuwa kazi yao ni child bearing, kupikia watu na kukaa nyumbani.
Yes.
So they didn't have their own means of getting any money or any source of income.
That's true.
Kwa hivyo ungesema ati mwanamke aprovide, ungeonekana wazimu. But in this day and age, we have CEOs of company who are women.
Yeah.
Do you still think that this is something that should still be working? Ati wewe ndio unafaa kutoa hata kama bibi yako ni milionea, wakati wewe hauna kazi nzuri sana na bibi yako ni CEO wa Barclays. What is supposed to be the situation in that house?
Yeah.
Hebu tafakari hiyo bwana. Wewe unataka kuniambia ati Tabitha Karanja aambie bwana yake sasa ati wewe ndio tunakula pesa yako? It can't work like that, bwana.
He's got a point, doesn't he? Shiko, let me just go to your SMS. Shiko is saying, remember when women went to Beijing and Kenyan men laughed? They was followed by the cry to educate the girl child, and that is when everything changed. Problem is, the men didn't see it coming. So asking if the rules should change is a little late. What you should ask is if Kenyans know that things are not the same anymore and they need to accept it. Wow. Chris, you're saying, Maina, the rules should be changed. Affirmative action should be for all. Their money is theirs and yours is our money is dead. That's gone. In the olden days, women remained at home. There's nothing that men must provide. No wonder nowadays many are not happy, yet they have money. Not many men can be bought the way it's easy to buy ladies. I know many rude ladies because they have money. Wow.
Should the rules change? Should we think about this again and reanalyze it?
Morning, Maina.
Morning to you.
That guy that called is saying back in the days, women used to bear children, cook, and stay in the house.
Yeah.
Have any of those things changed, Maina? Aren't we still bearing children and cooking?
Yes, you're still bearing children. You're still cooking.
So why do you want us to share responsibilities? Unless you want to start sharing, having kids and cooking.
Unless men start having kids and cooking, then you're in.
Yes.
Let me ask you a question.
Yes, Maina.
Why does it pain women to spend their money on their men?
It does not pain us, Maina, but it is your responsibility. I'm just there to assist you. When you fall, I pick you up kidogo. But it is not my responsibility to take care of you, Maina. It is not. You are the man, you are the head. Don't be lazy. Work. God put you in this world to work.
Don't be lazy, work.
Work.
Okay.
Yeah.
All right. Wow. Okay. What? Hello, Classic 105.
Hello, morning.
Morning.
Acha nikupatie story moja, my brother.
Nipatie.
The last time a lady provided for a man ni tukiwa Eden, Garden of Eden. Unakumbuka?
Na tukafukuzwa.
Na tukafukuzwa. Sasa Maina, unataka tufukuzwe kwa hii dunia tupelekwe wapi? Eh? Maina.
Yes.
Maina, Maina, Maina. Hii story ya watu, hebu achana na hiyo maneno kabisa, Maina. Maina, hakuna haja tufukuzwe kwa hii dunia tupelekwe hii dunia ingine. Aki. The last time, wewe unaona kimu wanaume kilikaa kwa nyumba kikaletewa matunda kikaambiwa kula.
Okay.
Ukula nini ili happen?
Mukafukuzwa nyinyi nyote.
Tuko hapa saa hizi. Sasa saa hizi unataka tutolewe hapa tupelekwe wapi? Eh?
Ooh, what an example.
Maina, kuna kitu yenye unatumianga asubuhi asubuhi sana sana na inakuharibikia.
Ooh, okay, sawa sawa, good example. Really? Guys, really? Hello.
Hi, Maina.
Good morning to you. How are you?
I'm fine. Hi, King'ang'i.
Kingang is fine.
Okay, so I want to talk about what the caller who just called. No, Maina, that person doesn't make sense.
Yeah.
I'm with King'ang'i on this. If there is a reversal of roles, it should be a two-way traffic. In that, if you want me to provide for the family, help me do the cleaning, help me do the washing, help me do everything in that house that we used to do in the past that we can't do right now since we're working. And so if I have to provide, ni kusaidia, si ati ni mandatory because I have a job. If I have a higher job than you, if I'm the manager of a bank, then I have to work harder. Find something else that's higher than what I have.
Okay.
You get?
I get it.
Awesome.
Thank you very much. Okay. Wait, girls, why does it pain you to spend your money? By the way,
Very painful.
why does it pain you to spend your cash?
Classic Maina.
Morning.
Morning to you. Acha nikwambie. Wiki juzi tulivurugana na mama kidogo kwa nyumba. Akaniambia hizi vitu zingine zenye nimenunua ziko hapa ni zangu na hizi zingine ni zako. Unaelewa? Tulikosana na yeye tu kidogo tu, kajambo kidogo tu, mambo ya nyumba. Akaniambia hizi ni vitu zangu ziko hapa, nitachukua nibebe nazo niende nazo kwetu. Unaelewa? Na sasa mimi nikamuuliza hizi vitu ziko kwa hii nyumba si zangu na wewe, sisi watu wawili, sisi wote, kwa sababu kama pesa tunatumia, pesa ninapata tunatumia kwa nyumba, how comes? Jambo la pili, alinikopesha shilingi 600. Hiyo pesa akawa ananidai, ananiambia nipatie pesa yangu, na leo nikitoka asubuhi ananiambia gasi imeisha. Maina, where are we going? Na si eti hana pesa, yeye ako na pesa. Tunaenda wapi saa hii? Wakati huu Maina tunaumia bana, tunaumia Maina, hii generation tunaumia. Saa zingine hata mtu anaita ana shida, usijue akae peke yake, eh? Tunaumia sana mahali tumefikia tu saa hii. Maina, unanisikia?
Wow. Nakusikia.
Maina, tunaumia mahali tumefika saa hii. Kama wanawake wa saa hizi hawatakuwa na hekima kujua kwamba pesa zao zinastahili kutumika na wazee wao, na wazee pia wanastahili kutumika na pesa za wake zao, Maina, tumeumia because we are not the losers. We find them to stay with them, to help each other.
But it is not for us kufinyilika na hao nao wanazidi kuweka hazina kupata. Hizi pesa wanawekea nani, Maina? Kwani wanafanya kazi ya nini? Kama wataki basi pesa zao zitumike, wakae nyumbani, sisi zetu zitumike, tukae mzee akijua sasa pesa zangu zinatumika, mama yuko kwa nyumba. Kama unajua hutaki pesa zako zitumike, usiende kazi, kaa kwa nyumba. Full stop. Asante Mr. Maina.
Wow, he's angry. So actually, he's got a point though. You're making a lot of money. Where do you want to spend it? Where do you spend it? Is it just sitting in the bank, earning interest? Does he have a point? You're making a lot of money, yes, but you don't want to spend any of it at home. So where do you want to spend it? Actually, you need to have that topic. That's a topic for another day.
And the money is there.
The money is there. Is it that you just look at your bank balance and that makes you happy? You don't want to spend. You don't want to spend on your hair. Don't want to spend on your clothes. Don't want to spend on food at home. Don't want to spend in the house. Don't want to lend it to your man. So where is it?
Pass.
Does that man have a point? And he's bitter. Has caused pandemonium this morning.
I agree that the man should be the provider of the house. Lakini wakati hizi sheria zilikuwa zinapangwa hiyo miaka ya zamani, we didn't have women working. Wanawake walikuwa kazi yao ni child bearing, kupikia watu na kukaa nyumbani.
Yes.
So they didn't have their own means of getting any money or any source of income.
That's true.
Kwa hivyo ungesema ati mwanamke aprovide, ungeonekana wazimu. But in this day and age, we have CEOs of company who are women.
Yeah.
Do you still think that this is something that should still be working? Ati wewe ndio unafaa kutoa hata kama bibi yako ni milionea, wakati wewe hauna kazi nzuri sana na bibi yako ni CEO wa Barclays. What is supposed to be the situation in that house?
Yeah.
Hebu tafakari hiyo bwana. Wewe unataka kuniambia ati Tabitha Karanja aambie bwana yake sasa ati wewe ndio tunakula pesa yako? It can't work like that, bwana.
Does he have a point? Logically, he's making sense. We go back to your SMSs. Mine, if rules have changed and he wants me to contribute in them his duties, fine, I will. But will he do the same in the house chores, like cooking, laundry, that was meant to be women's duties? If he can't, then let him be the man and I'll be the woman. Hata kama mimi ni CEO, kila mtu na kazi yake. Stephanie, you're saying Maina, in time immemorial, men have thought women to be weak. Now that we are speaking out and working our way to the top and being strong, men feel threatened. Good day. All right, talk to me. What do you think?
Morning, Maina.
Morning to you.
Haya, sikiza.
Yes.
Nimerudi kwa nini traditions. Mimi nataka kukurudisha kwa Biblia.
Yes.
King'ang'i, the man is supposed to be the provider. Alipatiwa helper. Tuko pamoja?
Yes.
And the first thing happened in the Bible when the woman tried to give the man. Umeelewa?
Yes.
Naturally the man is a giver, even biologically. Umeelewa?
Yes.
So ideally sisi wanaume tufanye bidii. Tuko pamoja?
Yes.
Pesa yake wacha yeye akae nayo. Ni sawa?
Yeah.
But wewe fanya kazi yako. There is not only one way providing in terms of money. There are many ways of providing. You can provide advice. Lakini mahali Maina kunatokea shida, when you have your money, tuko pamoja?
Yes.
Yeah.
The woman has money, ako na control. Tuko pamoja?
Yeah.
Kukuliko.